E bwana, wakati game inazidi kuchanganya na upepo mkubwa zaidi ukiweza kumwelekea mnyama mkali Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo anazidi kuvifanya katika game na kuifanya game pia iendelee kumsujudia kwa namna moja nyingine, lakini pia kuweza kuwatisha zaidi nchi za jirani ambazo of course tulikuwa nao katika ushindani mkubwa zaidi katika soko la nje kwa namna moja nyingine. Ukiangalia wasanii kutoka Nigeria, wasanii kama kina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Asake, wakina Omah Lay, wakina Rema, wasanii kama wakina Ayra Starr, wakina Tems ambao of course wamekuwa wakileta changamoto kubwa sana katika game na kutufanya pia tuone kabisa kwamba kuna ushindani mkubwa. Tunaona right now kama Asake ameweza kudrop out song yake ambayo inaitwa Wave akiwa amemfeature msanii kama vile Central Cee ambaye ni best rapper wa drill kutoka UK. So hii inakuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo yuko bomba sana Asake katika engo hiyo, na ikiwa kuonyesha pia ni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kuliattack game kwa kiasi kikubwa sana katika soko la nje au la kimataifa. So hii imekuwa ni problem yetu kubwa sana kwa asilimia kubwa sana, lakini Diamond Platnumz right now kutoka 255 au Tanzania hapa Bongo ameweza kuwashtua kwamba huku bwana kuitwa Bongo, basi ujue kwamba tunatumia ubongo kuweza kuchakata mambo kwa kila namna moja au nyingine. That's why tunaona kuna jambo ambalo amelitoa right now, project moja ambayo imeweza kusimama kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwatishia watu kwa asilimia kubwa sana, lakini hilo bwana sio ndo jambo ambalo limeweza kufanya pia Diamond Platnumz aweze ku trend round hii nyingine bwana. Big issue ambayo imeweza kumfanya trend ni kuhusiana bwana na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, ambaye Zuchu bwana amekuwa akipitia tunaweza kusema ni mental illness kwa namna moja nyingine, baada tu ya kuweza kuweka project ya kwamba anahitaji kupata mtoto kwa sababu ya age yake kwamba inazidi kwenda, kwa sababu naona umri wa Zuchu ni mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Hilo linaeleweka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu ana miaka 40 lakini Diamond Platnumz ana miaka 25, so kuna difference ya takriban kama miaka 4 hivi katikati yao hapa, na imeweza kumfanya pia Diamond Platnumz kurefuse ombi lake la kuweza kumpatia mtoto kwa namna moja nyingine. So hii kitu imeweza kumpa jealous kubwa sana Zuchu baada ya kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz yuko na watoto wengine ambao aliweza kuwapata before ya kuwa naye yeye katika mahusiano, mtu kama watoto aliowapata na Zari Boss Lady ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna ambaye anaitwa Naseeb Junior. So hii kitu bwana anavyoona kwamba wanapewa careness kubwa sana, inamfanya pia na yeye awish kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz, lakini ombi lake limekuwa likipigwa block mara kadha wa kadha. So hii kitu imeweza kumfanya pia Zuchu kutafuta maamuzi mengine ya kutaka kuhakikisha kwamba goal yake ya kupata mtoto basi inatimia, kwa sababu itakuwa ni vigumu sana huko mbeleni, kwa sababu miaka inazidi kwenda na mwisho wa siku baada ya miaka 4 tu atakuwa na miaka 44 na mwisho wa siku hana mtoto hata mmoja. So imemfanya pia kutafuta miss ya kutaka kumtambulisha mpenzi wake mwingine kwa umma ili aweze kupata mtoto na kufikisha ile goal yake ambayo alikuwa anaitaka kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV. Big jambo bwana, hili limeweza kutoa highlight kubwa sana sometimes, lakini pia na kuwafanya watu waweze kuona kwamba kweli imeweza kumuumiza sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu expectation zake za kuwepo na Diamond Platnumz ni kuweza kuolewa. That's why kwenye show mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, especially show aliweza kuifanya Zanzibar pale Full Moon Party, ya kuweza kuwaweka wazi kwamba mashabiki wamuombee basi yeye aweze kurudiana na Diamond Platnumz, lakini pia aweze kumuoa na kuweza kumzalia watoto. So ombi lake limekuwa ni kubwa sana hilo kwa Diamond Platnumz, lakini still limezidi kupigwa block, na huenda pia sababu kubwa basi ni umri ambao yuko nao Zuchu umekuwa ukimkata sana Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz right now yuko na majukumu makubwa sana ya watu ambao wanamwangalia kuanzia familia yake au watoto wake, lakini pia mke wake au not mke wake naweza nikasema, au wake zao ambao ameweza kuwake wenza ambao ameweza kupata nao hawa watoto, kwa mfano Zari the Boss Lady, lakini pia Tanasha Donna, lakini pia na mama yake na familia kubwa ambayo yuko nayo, yote imekuwa ikidepend kwake kwa namna moja nyingine. So anahitaji muda mwingi sana kuhakikisha kwamba ana download cash kwa namna moja nyingine, ili kuhakikisha lifestyle yake inazidi kukaa vile vile kama ambavyo inakuwa inahitajika kwa namna moja au nyingine, kuliko kuwekeza time kubwa sana kuweza ku focus katika mahusiano ya kimapenzi, lakini pia au ku accomplish ile dream ambayo Zuchu yuko nayo, ambayo of course kwake yeye anaona kwamba haijakaa sawa kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe Lumato TV.
Jambo hili bwana, of course limeweza kumfanya pia Zuchu ajikute kwamba yupo katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu sana kwake kuweza kutafsiri namna gani ambavyo atakuwa anaishi right now, kwa sababu amekuwa akipitia hii changamoto kwa kipindi cha muda mrefu sana, kutokana na kwamba amekuwa akiona kwamba anahitaji kuweza kumfurahisha Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana ili yeye aweze kufurahishwa pia, lakini energy ambayo anakuwa anaionyesha kwa Diamond Platnumz inaonekana kwamba ni inabidi received katika namna ambayo inakuwa ni ndogo sana. Ni kiwango cha Diamond Platnumz anachokirudisha kwa Zuchu kimekuwa ni kidogo sana kuliko kiwango kikubwa ambacho yeye anakuwa anakiprovide kwa Diamond Platnumz. So hii kitu bwana imekuwa ikimkata sana Zuchu kwa namna moja nyingine, na kumfanya pia aanze kufikiria kutaka kumexpose mpenzi wake mwingine au mchumba wake mpya ambaye of course ata expect kuweza kupata watoto na yeye au familia kubwa sana na yeye, ili kufikisha ile goal yake ambayo alikuwa na wish kwa namna moja nyingine kuweza kupata familia au watoto mara kadha wa kadha. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV.